CHAN tumeona timu za ukanda wa CECAFA zimefanya vizuri. Hapa nazungumzia Tanzania imeongoza kundi, lakini pia Kenya, Uganda na jana Sudan. Unadhani nini siri ya mafanikio ya timu hizi za CECAFA kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN kwa mwaka huu?
Nafikiri maandalizi mazuri tu ambayo waliyafanya kuelekea kwenye michuano ya CHAN yamewasaidia kwa namna moja ama nyingine kupata hiki ambacho wamekipata. Ukumbuke iliandaliwa tournament ndogo ambayo ilikuwa inahusia mataifa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Senegal pia akiwa miongoni mwa mataifa ambayo yalialikwa kwenye mashindano, lakini kwenye mashindano kama unakumbuka pia Kenya walijiondoa wakidai kwamba mazingira kwao sio rafiki sana kwenye maandalizi, na mwisho wa siku walirudi Kenya, na baada ya kurudi Kenya wamefanya maandalizi kwa level yao, na walikuwa kwenye kundi gumu kweli kweli, lakini wamefanikiwa kupenya na wamefanikiwa kwenda hatua inayofuata. Uganda walikuja hapa, walicheza mechi kadhaa hapa, tuliona ushindani ambao wanautoa, lakini pia nao walikuwa kwenye kundi gumu by the way, kwa sababu kwenye kundi lao ndio walikuwepo Uganda, Algeria alikuwepo pale, alikuwa pia South Africa, na jana amefuzwa kumfunga South Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo the team walijipanga vizuri, walistudy vizuri kundi lao likoje, wakafanya maandalizi mazuri ambayo yameenda kuwasaidia kufuzu kwenda hatua inayofuata. Tanzania pia vile vile tulienda Egypt kule kufanya maandalizi, tukaja tena tukacheza tournament kidogo, tumekuja tena kwenye michuano, tumeshinda, tumeenda hatua inayofuata. Kwa ni kitu kingine ambacho ni kikubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kila taifa lilijiandaa vizuri na ndio maana limefanikiwa kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata. Kwa kweli ni historia kwamba michuano imechezwa East Africa, lakini timu zote zimejitahidi mpaka sasa hivi, zote zipo bado kwenye mashindano.